E bana, kumbe yule pacha wa Diamond Platnumz bado anaendelea kutrendi na sasa hivi anajitahidi kweli kweli kuwa kabisa kama Diamond Platnumz, kwa maana kwamba chochote anachokifanya Diamond Platnumz ama katika muonekano Diamond akijibadilisha tu kidogo, basi na yeye pia anahakikisha anakuwa vile vile ama anapita mule mule, ili mradi asiwe tofauti sana na yeye. Ni jambo ambalo linazidi kumzolea umaarufu kweli kweli. Mwenyewe anajiita Simba wa USA. Hata huko TikTok amekuwa ni moja ya jamaa ambao wana trend kweli kweli, especially akiziimba hizi nyimbo za Diamond Platnumz, basi asilimia kubwa ya watu huwa wanamuhisi kama ndiye Diamond Platnumz, japokuwa ukimtazama kwa makini kabisa na kwa ukaribu utapata kugundua kwamba siye Diamond Platnumz, yani kwa maana kwamba kuna vitu kidogo, unajua hata wale mapacha waliozaliwa tumbo moja ukisema kwamba wamefanana ni sawa, kuna asilimia chache ambazo yani unakuta kuna wengine wamefanana lakini ipo kasoro ukitazama kwa makini. Kwa hiyo hata huyu jamaa pia ambaye mwaka mmoja uliopita zilizuka habari zake kwamba amefanana na Diamond Platnumz na akawa amechora tattoo ya Zari kuonyesha kwamba moja kati ya wanawake ambao anawakubali ni Zari. Pia amekuja kujidhihirisha kwenye familia ya Diamond Platnumz this time ni kwenye Machi hivi Queen Darling alimposti kipindi kile albamu ya 4 ama EP ya 4 Diamond Platnumz alivyoizindua ama alivyo release, unajua ndipo huyu naye akaanza kufanya challenge. Yani, lakini kitu ambacho nimekinoti ni kwamba unafahamu Diamond Platnumz sasa hivi ana mabadiliko makubwa sana. Yani kuna changes katika muonekano wake, naweza nikamaanisha hivi kwa sababu ameanza kufuga ndevu. Kipindi kile huyu jamaa alivyoanza kujitokeza mitandaoni huko, kwa maana ya kwamba watu kumsema kwamba amefanana Diamond Platnumz, Diamond kipindi kile bado hakuwa ameanza kufuga zile ndevu. Ndevu Diamond ameanza kuzifuga mwaka huu hapa, akabadilisha muonekano mpaka wengi sana wakawa wanatania, wanasema kwamba Diamond ameona kabisa kwamba Hamisa Mobetto anapenda watu wenye ndevu. Kwa hiyo ili asimkose baby mama wake, ameamua na yeye awe na ndevu fulani hivi amazing, ili kama vipi ndevu tuwe nazo zote, lakini na pesa pia tuwe nazo na magari tumiliki. Japokuwa utajiri wa Diamond na Rick Ross uko na tofauti kubwa sana, yule jamaa amezidi. Lakini issue sio hiyo, issue ni kwamba huyu jamaa naye ambaye ni pacha wa Diamond Platnumz ameonekana naye pia akiwa amefuga ndevu kwa sasa hivi. Sema tu watu wanasema kwamba ati huyu amezidi mdomo. Hata kipindi kile watu walikuwa wanasema kwamba amezidi mdomo, na sasa hivi anajaribu kweli kweli kuwa na swaga zile zile za Diamond Platnumz, yani kulamba mdomo, kuvaa kama Diamond. Yani ukipishana naye unaweza ukasema kweli huyu hapa ni Diamond. Na sijajua kama walishawahi kukutana na Diamond ama ni vipi. Sema jamaa yeye ni Mkristo, japo naye anadai kwamba walizaliwa kule kule wote Kigoma, lakini huyu jamaa kidogo yeye ni Mkristo na ameonekana akivaa rosari, japokuwa Diamond Platnumz ana cheni zake na yeye pia zina ishara ya msalaba. Kupitia kwenye Instagram yake Queen Darling miezi michache iliyopita aliweza kuishare hii posti. Yes, aliweza kuishare hii posti ya huyu jamaa ambaye ni pacha Diamond Platnumz. Sijajua amemfikiaje, lakini kwa namna ambavyo ameposti yeye ni design fulani hivi, naye ameappreciate kwamba huyu jamaa anafanana na mdogo wake Nasibu, yani anafanana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye aliposti tu akasema make hapo kwanza ngoja ncheke. Yani amesema make hapo ngoja kwanza ncheke. Yani kwa maana kwamba amefurahishwa namna ambavyo pozi la huyu jamaa lilivyo na namna ambavyo swaga zake zinaendana na bro wake. Ukitazama hii video utatamani kuitazama tena na tena kwa sababu kuna vitu ambavyo vinavutia pia, vile ambavyo anavifanya Diamond hata jamaa anavifanya, mavazi na kadhalika. Ila tu TikTok anajiita Simba wa USA. Alikuwa anafanya challenge ama anawimba wimbo wa Mtasubiri wake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kwa hiyo yeye Queen Darling alipost hiyo katika harakati pia za kuipromote hiyo EP ya 4 kwenye wimbo namba 4 wa Mtasubiri. Watu kwenye comment wakaja wakazungumza sana, wakawa wanajiuliza lini Simba kawa mweupe. Diamond Platnumz tunafahamu ni mweusi, lakini sio kivile. Mitandao picha picha zinamfanya ang'are. Huyu jamaa sasa ameonekana ni mweupe zaidi yake Diamond Platnumz. Kwa huyu akahoji akasema lini Simba kawa mweupe. Mwingine akaja hapa akasema jamani, nimeona msalaba mzuri na amependeza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kwa maana kwamba yeye anasema kwamba ameona ule msalaba. Alafu ni kitu ambacho watu wengi sana wanakilaani kuonekana kwamba Mkristo anavaa I mean Muislamu anavaa zile rosari na kadhalika. Huyu anasema Queen Darling, kwani ndugu zako si wako Njombe? Mondi ni Nyange. Huyu alifikiria kwamba Darling amemposti Mondi, kumbe sie ni pacha wa Mondi. Huyu anasema kavaa msalaba mwali yetu. Mwingine alicomment akasema mdomo du. Yani ukitaka kufahamu kwamba huyu si Diamond, jaribu kuangalia mdomo. Mdomo wake huyu umezidi, ni wa juu sijui wa chini, yani kidogo umezidi. Japokuwa hata Diamond pia ana lips pana, lakini huyu mwenzetu ni zaidi ya yule. Huyu alicomment akasema mbona tena mdomo kanenepa jamani? Yani anatahamaki kuona kwamba huenda ni Diamond Platnumz, lakini mbona sasa kama amezidi kwenye mdomo. Mwingine akasema huyu mwamba alishabadili dini nini, maana hizo rosari kifuani zimekuwa too much. Mwingine akasema nakukubali Simba huna baya. Wengi wamefikiria kwamba ndiye, kumbe sie. Huyu mwingine alicomment akasema wamefanana kweli hapo. Huyu anasema kwamba huyu hapa amezidisha kujilamba zaidi lips zake. Diamond anaswaga pia za kulamba lips, lakini huyu ni too much. Mwingine akasema kwamba Simba wetu hana huo mdomo, yani Diamond wetu yeye hana huo mdomo ambao yuko nao huyo. Huyo anasema kizazi cha filter, na ni kweli jamaa ameonekana kuwa mweupe kweli kweli. Mwingine hapa alicomment akasema ubisho ukizidi unakuwa choko. Mwingine akasema midomo sasa ni cheke mie. Wengine wamesikitika tu kumuona namna ambavyo yuko na misalaba shingoni, wanasema msalaba wa nini shingoni Nasibu bana. Wengine wanasema wanaume wa siku hizi, kwa wengi wametamaki. Wanasema mzuri kuliko hata huyo Diamond. Yani Diamond akikuwa mzuri hivi, ui Hamisa angeendaga kuroga hadi Sumbawanga huko ndani ndani. Yani kwamba huyu ndiye mzuri zaidi. Nakumbuka hata siku ambayo nilikusogezea story yake pacha wake wa Hamisa Mobetto, yule ambaye ana trend kweli TikTok kule, ana jina la nani? La Laila, kitu kama hiko. Watu wengi sana walimsifia, akamwambia huyu kweli amefanana Hamisa, ila binti huyu ni mzuri zaidi ya Hamisa Mobetto. Hata hapa pia wanasema jamani, handsome kuliko Diamond Platnumz. Hayo yote tunayapokea. Huyu hapa alikuja akacomment akasema hilo domo sasa anavyolifanya na lilivyo libaya. Kwa hizi ndizo comment. Mwingine akasema katika dini inayofanyiwa mzaha Ukristo inashika namba 1. Rosari inapewa heshima ya hiari ya juu sana, lakini kuna wasanii wanaifanyia mzaha na kuifanya kama urembo. Sijawahi ona tasbihi inafanyiwa mzaha na mtu yoyote, na wapenda sana Islamic people, fanya chochote kitakachogusa imani yao uone mziki wao. Kwa amemnanga jamaa kwa kuvaa hiyo rosari, lakini bila shaka huyu ni Mkristo sijui kitu kama hiko. Hata jina lake alilojitambulisha nao ni la Kikristo, lakini ndo hivyo hapa ameonekana amevaa rosari, jambo ambalo limewakwaza watu wengine. Lakini pia jamaa bado anaendeleza anaonyesha kutamani ama kuwa star kwa vile ambavyo tayari, kwa sababu kipindi kile alivyo trend tayari ustar ulishaingia pale, sababu mtu kufanana na star kabisa nawe pia unakuwa star. Kipindi kile kila interview ni yeye, kwa akajitengenezea jina pale, na mpaka sasa hivi kila ambacho anakifanya Diamond, kila anachokivaa Diamond, kila muonekano wa Diamond naye pia anauapply ili kuonekana kwamba yupo updated, yani kwamba mtu akisema Diamond huyu hapa, kweli mtu anaona huyu hapa. Na pesa kweli anazo jamaa, kwa sababu asingekuwa na pesa sidhani kama angeenda miondoko ya Diamond. Mavazi anayovaa Diamond Platnumz hata kama fiki yake ni ya bei kweli kweli. Anyway, achilia comment yako juu ya huyu jamaa ambaye anaendelea kuact as a Diamond Platnumz. Kwako nampa asilimia ngapi? Je, mfanano upo au anazingua tu? Utaweka comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.